Ibana, machoni kwako unavyomwona huyu ni Harmonize akiwepo nchini Nigeria. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize amefanya video production pamoja na mwanamke ambaye wanamuita Pink kutoka huko nchini Nigeria. Video hii ni ile video ya Single Again Remix aliyofanya pamoja na msanii kutoka Nigeria ambaye tunamtambua kama Ruger. Ni kwa mara ya kwanza kwa Harmonize kufanya video za namna hii kwa sababu hajawahi kufanya video na mwanamke yoyote katika game tangu aanze career yake ya muziki. Bana Harmonize alianza muziki wake rasmi mwaka 2015 akiwepo chini ya lebo ya WCB. Bana, itambulike kwamba kuanzia hapo hajawahi kushoot video na msanii yoyote au director yoyote wa kike, ambaye director huyo labda anatoka katika nchi ya tofauti na Tanzania, tofauti na huyo ambaye wanamuita Pink. Mara ya mwisho Harmonize alifanya video Nigeria pamoja na director ambaye anamuita TJ Moe. Video hiyo ilikuwa inaitwa Outside. Outside ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ni video moja kali sana ambayo kule ndani kulikuwa kuna consist wasanii tofauti tofauti kama Skales na wasanii wengine kutoka nchini Nigeria kama Falz ambayo walikuwa wanamsupport katika kipindi kile cha albamu yake ya Afro East album. Bana, itambulike kwamba Burna Boy naye pia alishawahi kufanya video na production za mwanamke kutoka huko nchini Marekani, lakini pia huko Nigeria alimwacha director wake ambaye alikuwa director mkubwa kabisa akimuita Clarence. Bana, Clarence game inavyozidi kwenda yeye anazidi kupotea katika game, kwani alianza kutoka vizuri na Burna Boy, lakini mwisho wa siku amebaki nyuma. Bana, director huyu pia alishaifanya video pamoja na msanii kutoka Tanzania ambaye tunamtambua kama Alikiba na wengine wengi kutoka nchi za Nigeria. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.